Ndugu zangu, tuna wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili. Na kwenye mkoa wetu niwapongeze sana vyombo vya dola na mifumo yote. Tunajitahidi sana, lakini bado, na mimi sioni jinsi ambavyo tutafanikiwa kama kwenye jamii hatujakaa sawa. Tunaomba sana viongozi wetu wa dini, na naomba niwapongeze kwa nafasi ya kipekee. Jana nimeshuhudia kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi, Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Arusha walifanya maandamano kupinga udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake na watoto. Jambo lile ni kubwa sana. Jana nimekaa usiku kucha na forward ile clip kwa watu. Ni jambo kubwa sana. Mimi ningeomba wote bila kujali dini zetu, itikadi zetu, kabila zetu, jinsia, hebu tufate mfano huu. Tulinde maadili yetu, na lazima yaanzie nyumbani. Walezi na wazazi tuwajibike, haswa kwa watoto na vijana wetu. Tutoe ulinzi wa kutosha, tupate muda wa nafasi yetu ya malezi, kwa sababu mwisho wa siku haya mambo tunayaona ni kinyume kabisa kwanza cha imani zetu, kinyume kabisa cha utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu. Tusione aibu kukemea mambo haya kwa nguvu zetu zote. Haya mambo si utani. Tukifanya mchezo, kuna siku hapa mtakutana na mkuu wa mkoa shoga, kwa sababu mkuu wa mkoa hashuki kutoka mbinguni, anatoka kwenye familia hizi hizi, kwenye jamii hizi hizi. Utakutana na RPC shoga, utakutana na mwenyekiti wa chama shoga, ameshikilia ilani hivi, ndio anaisimamia serikali. Sasa ataelekeza nini serikali? Utakutana na mwenyekiti wa halmashauri shoga, tutakutana na mwenyekiti wa chama cha upinzani shoga. Sasa hapo nani wa kumpa mwenzie mawazo mbadala? Na yasema haya yanaweza kuwa kama ni mzaha, lakini nataka kusema hakuna muujiza. RPC katoka kwenye familia, Shehe katoka kwenye familia. Na jamani, tunaona mgogoro hata kwenye madhehebu. Kuna madhehebu yetu fulani si yanashadidia haya mambo kwenye baadhi ya maeneo. Maana utafika mahali kwenye mimbari anayetuongoza shoga. Sasa hapo mawasiliano yetu na Mungu yatakuwaje? Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, hili jambo kama Mheshimiwa Rais alivyolisema, wala si viongozi wa kiimani tu, si viongozi wa serikali, si wa kisiasa, ni jamii nzima. Na kama kuna eneo ambalo kuna udhaifu umeshaingia, tuweke juhudi za pamoja kurekebisha, kwa sababu fursa ya kurekebisha ipo. Sasa serikali inaweza kuja na hatua ngumu. Leo Mheshimiwa Rais ameelekeza watoto mpaka wa darasa la 4 wasiende kwa sheria shule za bweni, kwa kudhani hii ni hatua mojawapo inaweza kutusaidia watoto tukae nao, wazazi, walezi, Mpaka wapate ukomavu fulani wa kujua baya na jema kwa kiwango fulani cha kuweza kufundishika, alafu ndio tuwaachie waende kukutana na jamii. Lakini sidhani kama hii hatua moja peke yake inatosha, kwa sababu tumeona haya madhara saa zingine yakianzia nyumbani huko huko. Kwa hiyo manake nyumbani watu wasipowajibika, inawezekana darasa la 5 ambalo sheria sasa itaruhusu, sera itaruhusu, kule wanaenda kukutana walioisha athirika nyumbani, wakati serikali inadhani kwamba nyumbani huku tunaweza kuwa pakawa salama zaidi. Naomba wana Arusha tuchukue nafasi yetu.
Sasa kitafutwe chombo ambacho kitaweza kudhibiti hali hii, ikiwa ni pamoja na kuweka kamera mashuleni, ikiwa ni pamoja na kuweka maaskari mashuleni. Lakini katika shule zetu za sekondari na shule zetu za sekondari kuna matron na kuna patron. Tunaomba hawa watu pia washirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinaondokana na hiyo hali, kwa sababu vitatuharibia watoto wetu. Kwa maana matron na patron wanavielewa vitendo hivi, wanakaa kimya. Lakini pangelikuwa na jeshi la polisi, pangelikuwa na kamera, haya masuala yasingetendeka.
Kumekuwa na tetesi na fununu za kusema sisi wadau tunachangia kutoa elimu, kurikruti vijana wetu wafanye vitendo ambavyo ni kinyume na maadili yetu. Sasa ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya usimamizi wako tuwe na kikao cha wadau, na hii iwe ni ajenda, tuizungumze bayana, tutafute, serikali itafute chawa ndani ya sisi wana NGO, ili yule ambaye anafanya haya mambo aweze kubainika na tuweze kukomesha hivi vitendo.